Hizi kelele ambazo unazozipiga hapa bandarini zinaashiria nini kuelekea kwenye mechi ya leo?
Zinaashiria kwamba kuna dalili zote za ushindi katika 100%. Basi mimi naweka man to man, yani 100% kwamba tunakwenda kuchukua pointi tatu muhimu. Unajua Al Ahly kwanza atajuta sana kumkaba Muzabisu. Al Ahly atajuta kunipiga risasi mimi. Alafu bahati mbaya zaidi au bahati nzuri, sikufa, nimewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, narudi msituni. Al Ahly huyu hapa. Sasa huyu Al Ahly, na nimemsikia jana kateremka kule wapi kule Zanzibar kwenye mahakama ya Zahegi. Nasikia alivyoingia uwanjani mle, nasikia akapeleka mashine anaanza kuoshaosha baba. Ile mikwala tu. Yeye mwenyewe yule mchezaji wake aliyofanya sasa anapiga mzinga mawe nyuki na ajaja. Kaogopa, maana wale tunataka tuende tukampelekee mabeki kwamba mabeki wetu leo wanakaba mpaka comment za kwenye Instagram. Ajaja. Sasa huyu alokuja kielehele aka Zuchu atatueleza kwa nini mbwa mkali lakini ana mapembe. Baba, mechi maisha hii. Ninapeleka pira langu la Winome la Uyangasule visiwani Zanzibar.
Winome leo litachezwa bomba.
Nimekwambia Winome leo linachezwa kule Zanzibar. Kipindi hicho papato papato yake pira kombolela tumeliacha Dar es Salaam kwa watoto wa Mudi, yani iye kesho kuna kombolela pale kwa Mkapa. Ila pira Winome Uyangasule leo lipo kule visiwani Zanzibar kwenye mahakama ya Zehegi, kwenye mahakama ya Guantanamo Bay, gereza lile. Gereza lile huwezi kuchoropoka wala kukimbia kwa sababu ukienda huku bahari, ukienda huku bahari kule nakwambia no street not surrender, hakuna kukimbia.
No retreat no surrender.
Ile no street not surrender, hakuna kukimbiana leo. Nimekwambia pointi tatu anaenda kuzitapika. Aloshuhudia pira la Winome kule kwake kule hawezi kutubeza sisi kwa sababu Al Ahly mwenyewe Zuchu anajua kabisa, ingawa alichukua pointi tatu mbele ya wananchi kule kwake, lakini tulimpigia pira Winome. Mwisho wa siku anakuambia kwenye ule msemo kwamba unaweza ukacheza mpira mkubwa na ukafungwa, aliocheza mpira mdogo akashinda. Na kweli mimi nimecheza mpira Winome kule akanifunga vigoli viwili. Sasa vigoli viwili tunawaambia kila mmoja atambe kwake, na mimi nipo nyumbani kwenye uwanja wa nyumbani na kujidai Zanzibar.
Wewe unasema utashinda zaidi ya mbili?
Kaka, mimi nataka niongoze kundi kwa sababu Al Ahly aka Zuchu nikimgaragaza leo tunalingana pointi. Sasa naendaje kuongoza lile kundi kama kwenye ligi kuu Tanzania bara? Lazima nimkungute nyenge nyenge. Uwezo ninao, sababu ninazo. Leo Depo amewaka yani Depo yule, unamwona Depo yule? Leo Depo amenitabiria goli tatu peke yake. Sasa kama Depo peke yako sijamweka Okelo, sijamweka Muda, sijamweka Pacome, leo Depo peke yake tatu.
Depo peke yake tatu. Hat-trick.
Hat-trick leo. Kwani kwenye mechi tuliocheza na wale nani wale wagogo wale. Tupu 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 ondoke na mpira pale. Chuma mbili. Kwa leo huku kwenye gereza Guantanamo. Leo namuona na chuma tatu. Na anaondoka na mpira. Yaani nakwambia hivi, watatueleza Al Ahly na watajuta kumkaba Muza vitu baba. Mechi mesha hii. Nataka niongoze lile kundi.
UTOPOLO mechi imeisha.
Mechi mesha hata rafiki zangu wale kina nimebahawe.
Mbele ya National Al Ahly, vigogo vya soka Afrika.
Unaambiaje Mwarabu yule? Unaambia usiogope ukubwa wa samaki, uliza bei. Unaambia nyoka ana sumu ogako ndio unakuwa. Twende kwa kujiamini. Mwisho wa siku sasa tukwenda kwa kujiamini kwamba kama tunacheza na Dodoma Jiji au Mashujaa kwa komesha mabeseni, Al Ahly kama pilipili hoho tu kubwa lakini aliwashi kaka. Kwenye mechi ile tuliocheza kwake kule. Angalia kwenye hizo 45 za kwanza. Unaambia piem piem mpaka tunakwenda mapumziko pale. Nani boyu pale? Sare Mwarabu mwenyewe amebaki amedua.
Figisu ya National Al Ahly aliwapeleka uwanja ambao yeye anakwambia uwanja ni wa vita sana. Nyinyi mmefanyia figisu gani Al Ahly?
Sasa leo kwanza
Muda wa mchezo
kule alitufanyia firigisu, ametuchezesha usiku bado, alafu nchi unajua ya baridi ile, alafu ametuchezesha usiku, akatubagia mvua, akatupeleka kwenye uwanja wala hata ueleweki. Sasa na sisi huku tunakwenda kumhakisha kwenye jua, jua kali saa 10, hakuna cha saa 1, hakuna cha saa 12, hakuna cha saa 4, lete saa 10 pira linapigwa pale.
mnaamurika tochi na jua kali.
Nimekwambia hivi jua kali, yaani leo tunaamulika kwa kutumia jua la Mwenyezi Mungu. Wao walitumia mbala mwezi au nani? Wala kwambia mbala mwezi au vile vinyota nyota. Sasa leo tunakwenda kumhakisha na jua kali. Huyu Al Ahly aka Zuchu atajuta kumkaba Mzafiru baba. Mechi maisha hii kaka. Hata rafiki zangu akina Ale Nilimo Benedicto Loto Alisante Mayala Mayunga Mayunga akina Leona Diluzoli Kadi akina Nash kule. Wananiambia rais wa keke wote Tanzania I'm coming. Mechi maisha. Normal unaniona natoka na
Kama rais wa hea anakwenda basi mshamaliza.
nimekwambia unaniona kwanza niko na mitambo ya kufa mtu. Nina mayai yenye kufa na bunduki AK47.
Hiyo bunduki inanitisha, inaenda kufanya kazi gani?
Ina mayai ya kufa. Hii inakwenda kumning'iniza Zuchu. Ndio maana nimekwambia mimi ni askari nilopigwa risasi sikufa. Na waisho ni waisho hospitalini.
Hospitali.
Risasi imetolewa. Eh bwana, narudi msituni tena. Zuchu huyu hapa halali. Nimekwambia halali leo achomoke kaka. Unaambia leo man to man, unaambia afe Mungu afe mangati. Kesho ndakapoteremka hapa bandari wakati naliwahi kombolela la watoto wa Mode. Tare na pondi zangu tatu, tena nikimdukunyua nyingi maana leo siendi kumfunga. Naenda kumbufua. Unajua kuna kumfunga mtu na kumbufua.
Na kumdufua.
Sasa unaenda sio kumbufua.
Kumbe kumbufua.
Kumbufua. Kwa hiyo huyu unaenda kumbufua.